Swali jingine nasema asalamu alaikum warahmatullahi. Nimemsikia shekhe, lakini yeye mwenyewe kaandika shekhe, kamsikia shekhe anasema kama swala ya witri haisaliwi usiku mkubwa, huwezi kusali ukamwacha imamu wewe ukaondoka, yani ukaenda kusali kwako. Na akasema usiku haisaliwi witri, inasaliwa tahajjud. Naomba ufafanuzi. Huyu shekhe sijui anatoka nchi gani au anakaa sayari gani, hata haka sayari hii ya dunia. Kwani mtume akisali saa ngapi witri? Mtume alikuwa anasali witri, Mtume alikuwa anasali witri usiku, ndio kawaida yake. Anasali qiyamul layl mpaka witri alfajiri, kabla alfajiri ile kidogo ndo anasali witri mwenyewe kabla kuingia alfajiri. Anasali sana yeye, sio kama hivi tunavyosali sisi raka zetu viwili au raka zetu nane hizi utafikiri yeye sala yake sala si mchezo shekhe. Na raka moja Ibn Mas'ud yule nadhani alikwenda kukaa nyuma ataka kumfuata sura akimbie usiku. Imepigwa Alif Lam Mim, ikaja Ali Imran, ikaja An-Nisa, ikaja Al-Maida, mtume anakwenda tu. Kwa hivyo mwisho wake alikuwa ndo anasali mwenyewe, anasali usiku witri alikuwa kawaida yake. Kwa hivyo witri unasali usiku, unasali kutoka baada ya Isha mwenyewe, hiari yako. Inakwenda mpaka alfajiri witri wakati wake. Unaanza kuanzia baada ya Isha, sala Isha pale mpaka kufikia kabla kuingia alfajiri ndio mwisho wa witri. Tofauti na Isha. Isha kuna kauli, lakini zenye nguvu ni mbili tu, kwamba ni thuluthi ya kwanza ya usiku au nusu ya usiku, basi sala ya Isha. Witri inakwenda mpaka karibu alfajiri.